Thanksgiving. He's saying like this: it is good to give thanks to the Lord and to sing praises to your name, O Most High. Verse number 2, to declare your loving kindness in the morning and your faithfulness every night. Now, I know all of us, we have experienced the goodness of the Lord and his faithfulness in the past year 2025. And the best way to enter into his presence as we are starting the new year is with our hearts filled with thanksgiving. As we come to his presence, we come with thanksgiving. I know probably some of us, we had written resolutions last year and they did not come to pass. But let me tell you this, you have a reason to give God thanks. In everything, give God thanks. This is a new year, a fresh start, a new grace is being released. And one of the best things we can do is just give him thanks and tell him, Father, we have seen your goodness. Father, we have seen your faithfulness. Most of us, najua tumekuwa tukifuatilia kwenye news, and we have seen all the terrible accidents that have been happening this month of December. We have passed in those black spots and we have come back safe. Remember to give God thanks. Are we together? So join me as we are giving God thanks. I want you to just lift up your hands. Tell God thank you for protecting you, for covering you, for the grace, for his goodness in your life, for all the amazing things he has done in your life, for the testimonies that he has brought you away, for the doors that he has opened. This God is an amazing God, and surely we owe him thanks. For in everything we are supposed to give him thanks. As we are preparing our hearts, ready to receive the new theme for this year, we ought to come to his presence with thanks. So lift up your voices and give him thanks. Father, we bless your name. Father, we give you thanks. We thank you, Jehovah, for your love. We thank you for your goodness, oh God. We thank you for your mercies, King of Kings. We thank you for how far you have brought us, my God. We have seen your hand, my Father. We have seen your goodness, my God. We have seen you in our families. You have opened doors for us. You have given us testimonies, oh God. You have given us joy, my Father. And Father, we are coming back into your presence. This first Sunday of this year, we are coming to your holy courts with our hearts filled with thanksgiving, with our hearts filled with praise, oh God, just to acknowledge you, Jehovah, and to say thank you for all that you have done. Thank you for every special blessing. Thank you for that grace, oh God. We bless your name, Jehovah. And surely, God, we know that even this year, you have amazing things for us, and you're going to do great things for us. And we are giving thanks in advance, Jehovah. We are giving thanks in advance, oh God. We thank you for your protection that we traveled up and down in the month of December throughout the year, and we have come back here, oh God. Whatever killed others did not kill us. Whatever took others down did not take us down. Surely, my God, we have come back.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Giving you thanks. There is none like you, Jehovah. You deserve all the glory. You deserve all the honor, my God. We honor you, Jehovah, and we praise your holy name. We thank you, Father. We honor you, my God. Thank you, Jesus. Thank you, oh God. There is none like you, Jehovah. Awesome is your holy name, oh God. Awesome you are, King of Kings. We thank you, Father, for the new grace you're going to release for us this new year. We thank you, God, for that special grace. And Father, we are making a prayer today that all of us, we are going to be partakers of this grace in the mighty name of Jesus. We are not going to be spectators anymore. This time round, in this new year 2026, we are going to tap right into that grace. We are going to taste of your goodness this year. We are going to taste of the goodness of the land. This year 2026, we are decreeing and declaring, as for us, this year shall be special. This year shall be the best for us in the mighty name of Jesus. This year, every good thing you have prepared for us this new year, we are going to access it in the name of Jesus. Father, we thank you in advance and we honor your name. We thank you for the wonderful testimonies, oh God, that you are going to bring our way this new year. In Jesus' mighty name, we have given thanks. Amen. Nasema asante
Happy New Year, everybody.
Happy New Year.
Amen. Before we continue, I'd like to make a correction regarding the fasting program.
Ningependa kuleta rekebisho kuhusu ule mpangilio wa mfungo.
I thank God for the evangelism team and the good work they've been doing and the intercessory team.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kikundi cha uinjilisti na pia kikundi cha maombezi.
I would like the fasting not just be for the evangelism team.
Na ningependa pia mfungo usiwe tu kwa kile kikundi cha uinjilisti.
Let it be a part of the church. Everybody to be a part of it.
Wacha kila mmoja wetu ashiriki katika huo mfungo.
The 21 days of fasting.
Hizo siku 21 za mfungo
It's just 6 to 6. It's not a big deal.
ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
But of course, during the day, you can take as much liquids as you want.
Katika siku unaweza kunywa maji ama kitu chochote vile maji vile unavyotaka.
Maji, maji. Sio kitu chochote.
Maji. Unaweza kunywa maji vile unavyotaka, pole.
Yeah, 6 to 6.
Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
I was looking at the dates, and I know that this week is going to be very busy for most parents.
Ninajua hii wiki itakuwa yenye shughuli nyingi kwa wazazi wengi.
And therefore, I thought, let's push it to Monday next week to allow the parents to take back their children to school, do the shopping, do the traveling, and then we can begin the fasting on Monday, the is it 12th? Yes, the 12th.
Tuanze mfungo Jumatatu tarehe 12.
That will make the final day to be on 1st February, which happens to be a Sunday.
Basi hiyo itafanya siku ya mwisho ya mfungo ikuwe Februari tarehe 1 ambayo itakuwa Jumapili.
So please be advised that we are going to be having morning glory every day for those 21 days at 5 in the morning to 6 a.m.
Tutakuwa na maombezi hapa kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kila siku,
So that those who want to go to work, they can still make it on time.
ili wanaotaka kwenda kazini waweze kwenda kwa wakati mzuri.
So please be advised. We have a 21 days fasting program from 12th of January to 1st February.
Kuanzia tarehe 12 Januari mpaka tarehe 1 Februari.
And everybody is supposed to be a part of that.
Na kila mmoja anahitaji kushirikishwa kwa hayo.
Amen.
Amen.
So I believe that is very clear.
Na naamini ya kwamba tumeelewa.
Amen.
Amen.
Amen. May I also request that we change this year as far as the time of your arrival in church is concerned.
Naomba pia tubadili wakati wako wa kufika kanisa huu mwaka.
I've noted there are people who come very early,
Nimeona kuna watu ambao huja mapema alfajiri
but I've also noted there are people who come late and they are not guilty.
na kuna watu ambao pia huja wamechelewa lakini hawajahukumiwa.
This year, be guilty if you arrive after I have arrived.
Basi huu mwaka hukumika ukifika baada ya apostle baba yetu kufika.
Is that okay? Is that okay? Okay, tell somebody next to you, Happy New Year.
Iko sawa. Ambia mwenzako Happy New Year.
Just go ahead, greet somebody.
Happy New Year.
Nashangazwa na rehema ya
Rehema zako Yesu we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa rehema.
Let's celebrate the Lord this morning.
Tumsherehekee Bwana asubuhi ya leo.
Amen. Thank you, praise team, for the good, good job.
Amen.
The Lord bless you.
Asante kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Please be seated in God's presence.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
We have four things in this service.
Kuna mambo manne katika hii ibada.
First of all, we're going to program the month of January.
Ya kwanza, tutaweka katika mpango mwezi wa Januari,
Number two, we're going to program the year.
na pia tutaweka katika mpango mwaka huu.
Thirdly, you'll be given a privilege to give your prophetic offering.
Ya tatu, utapewa fursa ya kupeana sadaka yako ya kinabii.
And lastly, we're going to have the communion of all covenants.
Na mwishowe tutakuwa na communion ya agano zote.
Amen.
Amen.
So that is what I will be dealing in a short while.
Hivyo ndivyo nitakuwa ninashughulikia,
And I believe you are ready.
na ninaamini ya kwamba uko tayari.
But before we begin programming the first month,
Lakini kabla hatujautia mwezi wa kwanza katika mpango,
it is important for everybody to know
ni vyema kila mtu kuelewa
the direction that the Lord will be taking you and me throughout this year.
mwelekeo ambao Mungu atakuwa anakupeleka mimi na wewe katika huu mwaka.
I know you have heard from other altars the direction that God is taking those churches.
Najua umesikia kutoka kwa altar zingine mwelekeo ambao Mungu anawapeleka,
And that is how God works.
na hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi,
Because graces operate differently from one altar to the other.
kwa sababu neema hufanya kazi tofauti tofauti kutoka madhabahu moja hadi ingine.
So when you hear another church, they are saying this is their year of that.
Wakati unaposikia kanisa lingine likisema huu ni mwaka wetu wa kitu fulani,
And another says their year of something different.
na wengine wanasema kitu kingine tofauti,
It doesn't mean that God is confused.
haimaanishi kwamba Mungu amechanganyikiwa.
God addresses congregations differently.
Mungu hushughulikia na hunena na kongamano vitofauti.
In this altar,
Katika haya madhabahu,
everybody connected and associated with this altar,
kila mtu aliyeshikamanishwa na haya madhabahu,
this is going to be your year of divine encounters.
huu utakuwa mwaka wako wa matukio ya kiungu.
Somebody has not heard that yet.
Kuna mtu ambaye hajasikia hayo.
This is declared to be your year and my year of divine encounters.
Huu ni mwaka wako na wangu wa matukio ya kiungu.
You will see, you behold, you will handle in Jesus' name.
Utaona, utashika na utayapata katika jina la Yesu.
Some of you, you have seen so much of your sweat.
Wengine wenu mmeona jasho yenu sana.
You have seen so much of the devil attacking you.
Umeona shetani akikupiga sana.
You have seen so many conspiracies working against you.
Umeona mipango mingi kinyume na wewe ikifanya kazi.
You literally have no strength to move forward.
Hauna nguvu kabisa ya kusonga mbele.
But hear the word of the Lord.
Lakini sikia neno la Bwana,
You will see divine encounters.
utaona matukio ya kiungu.
What your hand cannot do, the hand of God is going to do.
Kile ambacho mkono wako hauwezi kufanya, mkono wa Mungu utafanya.
The impossibles in your life, God will make them possible.
Yasiyowezekana maishani mwako, Mungu atayafanya yawezekane.
The complicated will be handled miraculously.
Mambo ambayo ni magumu yatashughulikiwa kimiujiza.
Receive that word in the name of Jesus.
Pokea hilo neno katika jina la Yesu.
Receive that word in the name of Jesus.
Pokea hilo neno katika jina la Yesu.
Now, there are four major things as far as the first month is concerned in the Bible.
Kuna mambo manne kuhusiana na mwezi wa kwanza katika Biblia.
In Genesis 8 and verse 13,
Katika Mwanzo 8:32,
this was the time after Noah had been in the ark for so many days.
huu ni wakati ambao Nuhu alikuwa amekaa katika ile safina siku nyingi sana.
When the first month came,
Wakati mwezi wa kwanza ulipofika, maji yakakauka.
the water dried up. After swayed to and fro,
Akiwa ameyumbishwa huku na huku,
after being in a hopeless situation,
akiwa katika hali isiyowezekana, katika mwezi wa kwanza
in the first month, something supernaturally happened.
kitu cha kiungu kikatendeka.
All the waters were swept away.
Maji yote yakaondolewa.
One of the scientific discoveries they discovered several years ago,
Uvumbuzi mmoja wa kisayansi ambao walivumbua miaka iliyopita,
they discovered there are very deep gullies on Mars.
waligundua ya kwamba kuna mitaro iliyo ya ndani sana katika ile sayari ya Mars.
And when they were researching, they started saying that it appears to be a very huge flood that might have flooded Mars.
Na walipochunguza wakaona ni kwamba kuna gharika ambayo pia ilikuwa imeingia pale katika sayari ya Mars.
When they were checking their timelines,
Walipokuwa wanaangalia wakati wao huo,
they traced it back to the days of Noah.
ikarejelea ule wakati wa Nuhu.
And you know, the Bible says that the Lord sent a strong wind and the waters were wiped off the face of the earth.
Na unajua Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma upepo mkuu na maji yakaweza kutolewa kutoka kwa nchi.
That happened in the first month.
Hiyo ilitendeka katika mwezi wa kwanza.
I don't know what waters have been carrying you around.
Sijui ni maji gani yamekuwa yakikubeba.
I don't know whether it's a family flood
Sijui kama ni gharika ya kifamilia
or is your own personal flood
ama ni gharika yako kibinafsi
or maybe something you cannot tell.
ama kitu ambacho hauwezi kueleza.
This very first month,
Huu mwezi wa kwanza,
everything that has made you to lose control
kila kitu ambacho kimefanya usiweze kushika usukani
is losing its grip on your life.
kinakuachilia katika maisha yako.
Is releasing its grip on you in the name of Jesus.
Kinakuachilia katika jina la Yesu.
The Bible says, and it came to pass in the 601st year, in the first month, the first day of the month, the waters were dried up from off the earth, and Noah removed the covering of the earth and looked, and behold, the face of the ground was dry.
Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaiondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama uso wa nchi umekauka.
That was a supernatural drying.
Hiyo ilikuwa kukauka kwa kiungu.
I am praying for you in the name of Jesus.
Ninakuombea wewe katika jina la Yesu.
The things that have been holding on to your destiny,
Ya mambo ambayo yamekuwa yakishikilia hatima yako,
some of them you do not know.
mengine hauyajui,
Some of them you cannot control.
mengine hauwezi kuendesha vizuri.
You appear helpless before these forces.
Unakaa haujiwezi mbele ya hizi nguvu.
In this month, those forces are subdued in the mighty name of Jesus.
Katika huu mwezi hizo nguvu zimekanyagiliwa, zimeshindwa katika jina la Yesu.
Just as Noah saw the face of the ground after a long time,
Kama vile Nuhu alivyoona uso wa nchi baada ya muda mrefu,
may you see something new this month.
wacha uone kitu kipya katika huu mwezi.
May you see something new in the name of Jesus.
Wacha uone kitu kipya katika jina la Yesu.
May some supernatural adjustment begin to take place
Wacha kile urekebisho wa kiungu uanze kutukia sasa
regarding the path of your life.
kuhusu njia ya maisha yako.
May there be supernatural adjustment
Wacha pawe na urekebisho wa kiungu
regarding the flow of cash in your life.
kuhusu pesa ambazo zinaingia maishani mwako.
May there be supernatural adjustment.
Wacha pawe na urekebisho wa kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may you receive a reason to rejoice this month.
Wacha upate sababu ya kufurahi huu mwezi.
So shall it be for you.
Itakuwa hivyo kwako.
You believe that, say amen.
Unaamini? Amina.
Number two thing that something special about the first month,
Jambo la pili spesheli kuhusu mwezi wa kwanza,
according to Exodus chapter 12, verse 2,
kulingana na Kutoka 12 mstari wa 2,
God judged the gods of Egypt and the firstborns, that had enslaved Israel for 430 years.
Mungu alihukumu miungu ya Misri ambao walikuwa wameshika Waisraeli miaka 430.
The miracle of liberation from long-lasting slavery took place in the first month.
Muujiza wa kupata uhuru kutokana na mfungo wa miaka mingi, kufungwa miaka mingi ilitendeka katika mwezi wa kwanza.
The Bible says, this month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you.
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu.
It was so supernatural that God wanted them to never forget.
Ilikuwa ya kiungu ya kwamba Mungu alitaka wasisahau kamwe.
In verse 12, we are told the angel of death would go around the nation and he would render judgment upon the powers that were holding them down.
Roho wa kifo alikuwa anaachilia hukumu kwa zile nguvu ambazo zilikuwa zinawaachilia.
For I will pass through the land of Egypt this night and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
So this month, I pray this verse shall happen.
Naomba ya kwamba katika huu mwezi hili andiko litatendeka.
Everything that has been responsible of complicating your life,
Kitu chochote ambacho kimehusika kufinyilia na kufanya maisha yako magumu,
be it a household altar,
iwe ni madhabahu ya kinyumbani, iwe ni tabia ambazo ama mambo yasiyojulikana, ama iwe ni maombi mabaya pahali,
be it funny characters, be it evil prayers somewhere, may they fall under judgment in this first month.
wacha yaingie katika hukumu katika huu mwezi wa kwanza.
This must be a month to be much remembered.
Huu utakuwa lazima uwe mwezi wa kukumbukwa kabisa.
This is a month you will remember.
Huu ni mwezi ambao utakumbuka.
There is something supernatural
Kuna kitu cha kiungu ambacho kitakutendekea,
that will happen to you, that will happen to the work of your hand, that you will keep remembering and giving God thanks for it.
ambacho kitakufanyikia kazi ya mikono yako, ambacho utaendelea kukumbuka na kumpa Mungu shukrani kwa ajili yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number three thing that happened.
Jambo la tatu ambalo lilifanyika,
You see, the Bible says these things have been written for your learning.
Biblia inasema haya mambo yameandikwa ili uweze kujifunza.
So the number three thing that happened
Jambo la tatu ambalo lilitendeka
in First Chronicles chapter 12 and verse 15,
katika Mambo ya Nyakati 12:15,
the Jordan River was overflowing.
mto wa Yordani ulikuwa unafurika,
But guess what? In that situation, they crossed over
lakini katika ile ile hali waliweza kuvuka katika mwezi wa kwanza.
in the first month. The Bible says, these are they that went over Jordan in the first month, when it had overflown all his banks, and they put to flight all them of the valleys, both toward the east and toward the west.
Hawa ndio waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofurika kinga zake zote, nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na magharibi pia.
There are people who are going to do the impossible this month.
Kuna watu watafanya yasiyowezekana huu mwezi.
You see, the Bible says, these are they.
Biblia inasema hawa ndio wale.
Meaning there were some who were afraid.
Inamaanisha kuna wengine waliogopa,
They decided they will not do anything.
waliamua hawatafanya chochote,
They decided everything will be a business as usual.
waliamua biashara mambo yataendelea kama kawaida.
But there was a group.
Lakini kulikuwa na kikundi
They were not intimidated by the overflowing river.
hawakuogopa maji yaliyokuwa yanafurika.
They knew their promise was on the other side.
Walijua ahadi yao iko upande ule mwingine.
They knew there were things they needed to conquer.
Walijua kuna mambo walihitaji kuyashinda.
I am Inviting every one of us
Ninaalika kila mmoja wetu
to overcome every fear.
aweze kushinda kila aina ya uoga.
I'm inviting every one of us to overcome discouragement.
Ninaalika kila mmoja wetu aweze kushinda kufinyiliwa chini.
I'm inviting every one of us to detach from your background.
Naalika kila mmoja wetu ajiondoe kutokana na yule hali yako iliyo ya zamani.
Forget your history.
Sahau historia yako.
Let's make a new history this year.
Wacha tuanze historia mpya huu mwaka.
The Jordan will be able to allow us to pass.
Yordani itatuwezesha tupite.
The story goes, when the priest stepped on the waters,
Hadithi inasema wakati kuhani alipoingia katika maji, ikafungua njia.
he parted way. I pray for you.
Ninakuombea, pokea nguvu, pokea neema, pokea hekima, pokea kila kitu unahitaji kusonga mbele, kuweka kuwa huru, kwenda panya upenyo katika jina la Yesu.
Receive strength. Receive grace. Receive wisdom. Receive everything you need to move forward, to break free, to break through in the name of Jesus. No more intimidation.
Hakuna kufinyiliwa tena, hakuna uoga tena, hakuna kufinyilia tena, hakuna kujihurumia tena.
No more fear. No more blame shifting. No more self-pity. Now you are moving forward.
Sasa unasonga mbele, wewe unabadilika, hakuna kunungunika tena.
You are changing. No more complaining. You will make things happen.
Utafanya mambo yatendeke, utafanya mambo yatendeke.
You will make things happen. This year, your story is going to be different.
Huu mwaka hadithi yako itakuwa tofauti.
Yes, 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 yes. In the name of Jesus, something fresh is falling upon you.
Ndio, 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 katika jina la Yesu. Kitu kipya kinaanguka juu yako.
Your wilderness is going to let you go.
Jangwa yako itakuachilia.
They were moving from the wilderness into the promised land.
Walikuwa wanatoka katika jangwa mpaka nchi ya ahadi,
But they needed to go through Jordan.
lakini ilibidi wapitie Yordani.
I see you breaking through.
Ninaona ukipenya,
I see darkness clearing from off your life.
naona giza ikitoka kwa maisha yako.
Your morning has just begun.
Asubuhi yako imeanza saa hii.
Yes, weeping may endure but for a night.
Kilio kinaweza kuwa cha usiku,
But joy comes in the morning.
lakini furaha huja asubuhi.
May this year become your year of joy.
Wacha huu mwaka uwe mwaka wako wa furaha katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. And lastly, number 4, in the very first month,
Mwisho ya 4, katika huu mwezi wa kwanza,
in 2 Chronicles 29 verse 17,
katika Mambo ya Nyakati 17,
the temple had been destroyed.
hekalu ilikuwa imeharibiwa
A lot of dirty things had been put inside the temple.
na vitu vichafu vilikuwa pia vimewekwa ndani ya hekalu.
There was so much trash in the temple.
Kulikuwa na takataka nyingi sana kwenye hekalu,
And they decided they were going to remove every trash from the temple.
na wakaamua watatoa zile takataka kutoka kwa hekalu.
The decision was in the first month.
Na huu uamuzi ulifanyika katika mwezi wa kwanza.
That is 2 Chronicles 29 verse 17.
Mambo ya Nyakati wa pili 29 mstari wa 17.
Now they began on the first day of the first month to sanctify. And on the eighth day of the month came they to the porch of the Lord. So they sanctified the house of the Lord in 8 days. And in the 16th day of the first month, they made an end.
Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza wa mwezi wa kwanza, hata siku ya 8 ya mwezi wakafika katika ukumbi wa Bwana. Wakaitakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 8, wakamaliza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza.
This is a decision every one of us has to make.
Huu ni uamuzi ambao kila mmoja wetu lazima aufanye.
A consecration decision.
Uamuzi wa kujitia, kujiweka wakfu, kujitakasa.
Kujitakasa. A decision of consecration.
Uamuzi wa kujitakasa.
There are habits you need to stop.
Kuna tabia ambazo lazima uache.
There is an arrogance you need to drop.
Kuna kiburi ambacho lazima uachilie.
There are some bad things you have been doing. They need to die.
Kuna mambo mabaya umekuwa ukifanya lazima yafe.
They sanctified the temple in the first month.
Walitakasa hekalu katika Mwezi wa kwanza,
Because the first is very important.
kwa sababu ya kwanza ni ya muhimu sana.
The first is always the gate.
Ya kwanza ndiyo mlango.
That is why firstborns are considered gates.
Ndiposa wazaliwa wa kwanza huonekana ni malango.
They are not ordinary people.
Hao sio watu wa kawaida.
Firstborns are gates
Wazaliwa wa kwanza ni malango kwa sababu ni wa kwanza.
because they are first. That is why if you're a firstborn and you're not serious, you will have the hardest life on earth.
Ndiposa kama we ni mzaliwa wa kwanza na haumaanishi utakuwa na maisha magumu sana duniani.
Enemies always target gates.
Maadui hulenga malango,
Because if they can arrest the gates, they control what goes in and what goes out.
kwa sababu wakishika malango wanaweza kuruhusu nani ataingia na nani atatoka.
Firstborns who have been captivated by the enemy,
Wazaliwa wa kwanza ambao wameshikwa na adui
they are the reason for the struggles of their siblings.
ndio sababu ya kung'ang'ana ya ndugu zao walio nyuma.
Did you know that most mad people you see in cities are firstborns?
Ulijua ya kwamba wale ambao ni wehu ama wenda wazimu na waona wengi ni wazaliwa wa kwanza?
Did you know dropouts of schools, most of them are firstborns?
Ulijua kwamba ambao walikataa kuendelea na shule kihiari ni wazaliwa wa kwanza?
Do you know most firstborns don't marry on time?
Unajua wazaliwa wa kwanza wengi hawaoi katika wakati unaofaa?
Do you know firstborn go through problems that exceed the problems of the rest?
Je, unajua wazaliwa wa kwanza hupitia shida ngumu kuliko za ndugu zao na dada zao, kwa sababu hao ni malango.
Because they are gates. Every first of things
Kila kitu cha kwanza cha kila kitu ni cha muhimu sana.
is very important. This first month is very crucial in deciding the testimonies you will enjoy throughout the year.
Huu mwezi wa kwanza ni wa muhimu sana katika kuamua miujiza utakayopata huu mwaka,
So the Bible is telling us to make a consecration decision.
kwa sababu Biblia inatuambia tufanye uamuzi wa kutakasa.
There are things you just got to stop doing that.
Kuna mambo ambayo lazima uache kufanya.
You have to make a decision that you will pray more, that you'll be faithful in your tithing,
Lazima ufanye uamuzi ya kwamba utaomba zaidi, ya kwamba utaheshimika katika kutoa, katika kuhudhuria,
you'll be faithful in attendance. Become intentional with working good relationships.
kuwa na kumaanisha kuwa na uhusiano nzuri.
Drop that family enmity.
Wacha ule uadui wa kifamilia,
You are not speaking to your brother. You're not speaking to your sister. You're not talking to your mom. You're not doing this and that. Drop those things.
wachana na hayo mambo.
Are you angry at me already?
Je, mmenikasirikia tayari?
Receive that grace in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I therefore declare for you and me, the first month is programmed to work in our favor in the name of Jesus.
Kwa hivyo nakutangazia kwako na kwangu, mwezi wa kwanza umewekwa mpango kutufanyia kazi kwa kibali kwetu kwa jina la Yesu.
Diseases that were waiting for you in the first month, they are stopped by the blood of Jesus.
Magonjwa yaliyokuwa yanakungojea yamesimamishwa kwa jina la Yesu.
Bloodthirsty demons that were after your blood, they cannot locate you this month in the name of Jesus.
Mapepo yaliyotaka damu yako hayatakupata katika jina la Yesu.
Evil conspiracies and plans that were organized for this month, they are backfired in the name of Jesus.
Mipango mibaya iliyokuwa imepangwa imepoteza nguvu katika jina la Yesu.
Monday to Monday, the whole of this month, no powers of witchcraft will locate you and your family in the name of Jesus.
Hakuna nguvu ya uchawi itakupata wewe na familia yako katika jina la Yesu.
Evil prayer, evil expectation against you, they are aborted now.
Mambo maovu kinyume nawe yameavya sasa.
This very first month, you shall flourish in the name of Jesus.
Huu mwezi wa kwanza utanawiri katika jina la Yesu.
You shall be like a well-watered garden in the name of Jesus.
Utakuwa kama shamba lililomwagiliwa maji mazuri katika jina la Yesu.
I pray for you that in this very first month,
Ninakuombea katika huu mwezi wa kwanza, wacha iwe kwema nawe, wacha iwe wema nawe.
let it be well with you. Let it be well with you. Receive good reports this Month.
Pokea ripoti nzuri huu mwezi.
Take the right steps in the right direction.
Chukua hatua zinazofaa katika pahali panapofaa.
Make good connections in the name of Jesus.
Pata kushikamanisha vizuri katika jina la Yesu.
Let there be a baptism of favor upon you this month in the name of Jesus.
Wacha kuwe na ubatizo wa kibali juu yako katika jina la Yesu.
May the hand of God touch you with a touch that will carry you throughout this year victoriously.
Wacha upate ugusa ambao utakupeleka kwa ushindi katika huu mwaka.
Elijah was fed a meal,
Elijah alilishwa chakula
and he went in the strength of that food for 40 days.
na akaenda katika nguvu ya hicho chakula katika siku 40.
We shall be taking the communion shortly.
Tutakuwa tunapata meza ya Bwana.
May it give you the strength to go throughout this year with supernatural strength.
Wacha ikupe nguvu kuendelea katika nguvu ya kiungu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. If you feel your January is already captured, give the Lord a mighty shout of praise.
Hallelujah.
Let everybody stand, please.
Wacha kila mmoja asimame tafadhali.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Raise your voices after me and say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I need some aggression. In the name of Jesus. Physical and spiritual goodies
Physical and spiritual goodies
that came and flew away,
that came and flew away,
fly back to me this year.
fly back to me this year.
One more time. All physical and spiritual goodies
All physical and spiritual goodies
that came and flew away,
that came and flew away,
fly back to me this year.
fly back to me this year.
Pray that prayer 1 minute. Pray that prayer. Call for any goods you lost, spiritual, physical. Some of you lost spiritual sight. Some of you lost spiritual hearing. Some of you lost your sharpness in the spirit. You lost money. You lost friends. You lost connections. You lost a job. Let this year be the year all those spiritual goods, they will fly back. Let them fly back. Let them fly back to you in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fly back. Fly back. Fly back. In the mighty name of Jesus. Fly back in the name of Jesus. Fly back in the name of Jesus. Physical and spiritual goodies. Fly back. Fly back. Fly back. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Lift up your hand, say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus,
Every offering, every sacrifice that I will give this year, let it become a memory.
every offering, every sacrifice that I will give this year, let it become a memory.
Let it become productive.
Let it become productive.
Let it produce a hundredfold in the name of Jesus.
Let it produce a hundredfold. In the name of Jesus.
Go ahead, pray for every one of your sacrifices, every one of your offerings, every one of your tithes that you will give this year. Let it produce. Let it produce a hundredfold in the name of Jesus. Pray for it. Pray for your offerings. Let them be remembered. Let them matter. Let them matter. Let their voices be heard. Let their voices carried by sacrifices. Let them be heard in the mighty name of Jesus. Throughout this year, throughout this year, in the name of Jesus, to the glory of God.
In Jesus'
In the mighty name of Jesus. Another prayer, lift up your hand, say, in the name of Jesus, my service, my stewardship, my service, my stewardship will produce, will produce, will produce.
name. In the name of Jesus, my service, my stewardship, my service, my stewardship will produce, will produce, will produce. Amen.
One more time. My service, my stewardship will produce for me in the name of Jesus. Pray for your stewardship this year. Let your stewardship produce. Let what you do in the house of God cause the Lord to bless you. He says that I will not forget your labor of love.
He cannot forget your labor. He cannot forget your stewardship. He cannot forget your dedication. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, let every stewardship, let every labor of love be rewarded mightily. You are a rewarder in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Another prayer I want you to pray
Ombi lingine nataka uombe.
is, oh God, say, oh God,
Oh God,
use whatever
use whatever and whoever to rescue me
and whoever to rescue me from persistent fighters.
from persistent fighters.
One more time. Oh God, use whatever and whoever to rescue me from my persistent fighters.
Oh God, use whatever and whoever to rescue me from my persistent fighters.
You know, for Deborah, God used the stars.
Kwa Dibora Mungu alitumia nyota.
For Joshua, God used the sun.
Kwa Yoshua Mungu alitumia jua.
And he also threw a stone.
Na pia akatupa mawe.
May God use whatever
Wacha Mungu atumie chochote na yeyote kukupa ushindi.
and whoever to give you victory. Pray that prayer 1 minute in the name of Jesus. Father, use whatever, use whoever. I must win. I must progress. I must achieve. I must shine. Use whoever, use whatever for me to shine, for me to win, for me to progress. In the name of Jesus. Lord, I untie your hands. Use whatever, use whoever. In the name of Jesus. Father, grant victory. Grant lasting testimonies in the name of Jesus. Thank you, Father. Say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Give me permanent testimonies.
Give me permanent testimonies.
Give me permanent testimonies.
Give me permanent testimonies.
That means you will not give a testimony today and then after a week the testimony is lost.
Hautatoa ushuhuda leo alafu baada ya wiki huo ushuhuda umeisha.
You will not have a testimony this month and then next month you have lost the testimony.
Hautakuwa na ushuhuda huu mwezi alafu mwezi ujao.
For whatever the Lord doeth shall be permanent.
Kwa kile ambacho Bwana atafanya kitadumu.
I release permanent testimonies.
Ninaachilia shuhuda za kudumu.
Permanent testimonies in the name of Jesus.
Shuhuda za kudumu katika jina la Yesu.
Pray this prayer. Say, in the name of Jesus, I will no longer lose my miracles.
In the name of I will no longer lose my miracle.
I will no longer lose my testimonies.
I will no longer lose my testimony.
Pray that prayer 1 minute. No more losing your miracles. No more losing your breakthroughs. No more losing your opportunities. No more losing your resources. No more losing your favor. Lasting testimonies, lasting wonders, lasting interventions, lasting help in the name of Jesus. No more seasonal help. No more seasonal help. No more seasonal help in the name of Jesus. Permanent breakthroughs, permanent lifting, permanent breakthroughs in the mighty name of Jesus Christ. So shall it be. You believe that? Give the Lord a thunderous hand of praise. Make it better. Make it bigger. In Jesus' mighty name. Amen. I'd like to give you an opportunity right now to take your prophetic offering for the year, for the month, and let's give it this time as I want to begin to declare for us the prophetic arrows of the year of divine encounters.
Na wacha tupeane wakati. Ninapotaka kuleta ile mishale ya kiungu ya huu mwaka.
If you need an envelope for that, you can just lift up your hands and then you shall be given an envelope. But if you have it on your phone, please go ahead and do that in the name of Jesus.
Kama uko nayo kwa simu ufanye hivyo katika jina la Yesu.
Give your prophetic offering with understanding.
Toa na kuelewa,
Make it intentional.
umaanishe,
Make it a sacrifice of faith.
ufanye sadaka ya imani.
You see, the Bible says,
Unajua Biblia inasema
when you receive a prophet in the name of a prophet,
unapopokea nabii katika jina la nabii, Mathayo 10:41,
Matthew 10 verse 41. That means when you acknowledge an office
ya kwamba unapoiheshimu ama kuitambua ofisi,
and then you receive that office,
alafu unapokea ile ofisi,
you qualify for a reward.
basi unahitimu kupata zawadi.
That reward is not indicated what it is,
Hicho kipawa ama zawadi hakijasemekana ni kipi,
because it is personally decided.
kwa sababu inaamuliwa kibinafsi.
You decide what you want.
Unaamua kile unataka.
It's a blank check.
Ni cheki ambayo haijaandikwa chochote.
Prophetic offering is a blank check.
Sadaka ama sadaka za kinabii ni cheki ambayo haijaandikwa hundi.
The widow of Zarephath, after she gave her prophetic offering to the man of God,
Yule mjane wa Zarefathi alipotoa sadaka yake ya kinabii kwa mtumishi wa Mungu,
she received life instead of dying,
alipokea uhai badala ya kufa,
uzima,
alipokea uzima,
and then she received supernatural supply.
alafu akapata kutwaliwa ama kupewa kiungu.
The Shunammite woman,
Yule mama Mshunemi,
after she gave a very intentional prophetic offering of a house to Elisha,
baada ya kumpa Elisha nyumba yake kwa njia ya kinabii, utasa ukatoweka.
barrenness disappeared. Because prophetic offering is a blank check.
Kwa
It's your decision versus your need and how you are giving it.
sadaka za kinabii ni hundi ama cheki ambayo haijaandikwa pesa.
When Saul gave the prophetic offering to Prophet Samuel,
Wakati Sauli alipompatia Samueli ile toleo la kinabii,
he received promotion
alipokea kuinuliwa
from being a donkey chaser to being a king.
kutokana na yule aliyekuwa anatafuta punda kuwa mfalme.
Every prophetic offering is a blank check.
Kila sadaka unayotoa ya kinabii ni hundi ambayo haijaandikwa pesa.
So with that understanding, I want you to hold your prophetic offering.
Nataka ushike sadaka yako ya kinabii na nataka kuiombea.
Now I want to pray for it. You know what you want the Lord to do for you.
Unajua kile ambacho unataka Mungu akutendee.
Father, I invoke the grace and the oil on my life
Baba, ninaitisha mafuta na neema iliyo juu ya maisha yangu,
over every prophetic offering that is being sent today.
juu ya kila sadaka ya kinabii ambayo inatumwa leo,
Whatever desire that individual has,
ya tamani yoyote ambayo huyo mtu ako nayo.
God of my calling,
E Mungu wa wito wangu,
may you visit that need suddenly and miraculously in the name of Jesus.
upatane na hilo hitaji kwa njia ya kimiujiza na mara moja katika jina la Yesu.
I declare every one of those needs shall be met supernaturally in the name of Jesus.
Ninatangaza kila hitaji itakutanwa nayo kwa njia ya kiungu katika jina la Yesu.
So shall it be in Jesus' name.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Go ahead and give your prophetic offerings now, and then you can take your seat in Jesus' name.
Enda.
Thank you, precious God.
Asante Baba.
Thank you, Jesus. We give you praise.
Asante Yesu. Tunakupa sifa.
Suddenly and miraculously.
Ghafla na kwa miujiza.
That is how God is going to do what you have desired after you have given your prophetic offering.
Hivyo ndivyo Mungu atafanya wakati utakapotoa sadaka yako ya kinabii katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I know God will do it.
Najua Mungu atatenda.
He is faithful, who has called us, who also will do it.
Yeye ni mwaminifu aliyetuita, pia atatenda katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now, we are ready now to receive the prophetic arrows of this year.
Tuko tayari kupokea mishale ya kinabii ya huu mwaka.
Let me state it again.
Wacha niseme tena.
This is your year and my year
Huu ni mwaka wako na mwaka wangu wa matukio ya kiungu.
of divine encounters. That means there will be supernatural, heavenly interruption to our daily routine.
Yaani katika siku, hali yetu ya kila siku kutakuwa na kuhitilafiana kutokana na kiungu.
Kutakuwa na she says something very opposite in my Swahili understanding. All right. I'm trying to compose myself because of the Swahili she has used. All right. Kutakuwa na mbingu kuingilia kati mambo yako ya kawaida kwa namna ambayo hujatarajia.
Amen.
Are we together?
Amen.
So this is going to happen so suddenly, and will you be surprised?
Itatokea ghafla na utashangaa.
One day Cornelius was in the living room
Siku moja Kornelio alikuwa ameketi pale sebuleni na malaika akatokea na akamwambia,
and an angel appeared and told him, your offerings have just been remembered.
sadaka zako zimefika.
Heaven interrupted lunchtime.
Mbingu ikaingilia wakati wa mankuli.
I am talking about such interruptions.
Ninaongea kuhusu kuhitilafia, kuwa na mambo kama hayo.
Philip was walking around town.
Filipo alikuwa anatembea pale kwenye town.
Suddenly, he is carried and he's dropped in the desert.
Ghafla anabebwa na anawekwa katika jangwa.
And he's told to minister to a eunuch.
Na anaambiwa aweze kuhudumia yule eunuch.
Sudden interruption.
Ghafla
There was a woman in Samaria who was planning to eat their child the following day.
kuna mama Samaria alikuwa anapanga kula mtoto wake siku iliyofuata.
But suddenly there was enough food.
Lakini ghafla kukakuwa na chakula kilichotosha.
Supernatural interruption.
Kukakuwa na kuingilia kati kwa kiungu.
Supernatural interruptions.
Kuingiliwa kati kwa njia ya kiungu.
That is what will be happening this year.
Hiyo ndio itatendeka huu mwaka.
That is what will be happening this year.
Hiyo ndio itatendeka huu mwaka.
This year you shall not weep.
Huu mwaka hautalia.
You will be full of joy.
Utakuwa umejaa furaha.
Because you'll be counting testimony after another.
Kwa sababu utakuwa unahesabu shuhuda baada ya mwingine.
This year you will not lose your testimonies.
Huu mwaka hautapoteza shuhuda zako.
There are people who start with a very good testimony.
Kuna watu ambao huanza na ushuhuda mzuri sana.
Then within no time, it gets lost.
Baada ya muda mfupi unapotea.
And then they begin again, believing God to help.
Alafu wanaanza tena wakiamini Mungu awasaidie.
You will not lose your job this year.
Hautapoteza furaha yako huu mwaka.
You will not lose your breakthrough.
Hautapoteza upenyo wako.
I declare it one more time.
Natangaza tena katika jina.
This is your year and my year of divine encounters.
Huu ni mwaka wako na mwaka wangu wa matukio ya kiungu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You will meet somebody who will love you for free.
Utapatana na mtu ambaye atakupenda bure tu.
And then wonderful things will begin to happen to you.
Alafu mambo mazuri yataanza kukutendekea.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie haya.
Okay, let me just give you the prophetic arrow so that you understand what I mean.
Wacha nikupatie hiyo mishale ndiposa uelewe.
The number one prophetic arrow
Ya kwanza,
for the year 2026,
mwaka wa 2026
it's my turn.
ni zamu yangu.
I will be an agenda that can't be ignored or bypassed in Jesus' name.
Nitakuwa hoja ambayo haitapitwa katika jina la Yesu.
Say, it's my turn.
Sema ni zamu yangu.
I will be an agenda that can't be ignored
Nitakuwa hoja ambayo haitapuuzwa ama kupitwa katika jina la Yesu.
or bypassed in Jesus' name. I'm trying to look at your face. I see whether you had anything.
Ninaangalia uso wako nione kama una kitu.
How many of you love queues?
Ni wangapi wanapenda foleni ama laini, kupanga laini?
Just waiting.
Yaani umepanga tu laini unangojea. Unangojea tu.
How many of you love that?
Wangapi wanapenda kungojea? Unangojea tu.
You are pushing, just waiting and waiting.
Unasukuma, unangoja, unangoja,
The number is mentioned and it's not yours.
ile namba inatajwa lakini sio yako.
This year, it's your turn.
Huu mwaka ni zamu yako, ni wakati wako, Wakati wako.
It's your turn. You will be an agenda that cannot be ignored.
Utakuwa hoja ambayo haiwezi kupuuzwa.
You cannot be bypassed.
Hauwezi kupitwa.
Job 42 verse 5.
Ayubu 42:5.
Job 42 verse 5.
Ayubu 42:5.
This is going to be very real.
Hii itakuwa kitu ambacho ni cha halisi sana.
42 verse 5. I have heard of thee by the hearing of the ear, but now my eye seeth thee.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
This year, you will not be hearing what the Lord is doing.
Huu mwaka hautasikia eti kile Mungu anafanya.
You will not be hearing other people's testimony.
Hautakuwa unasikia shuhuda za wengine.
It will be your testimony here.
Utakuwa mwaka wako wa ushuhuda.
You will see for yourself.
Utajionea mwenyewe.
You will handle by yourself.
Utajishikia mwenyewe.
You will be an agenda that cannot be ignored.
Utakuwa hoja ambayo haiwezi kupitwa.
This is that year
Huu ni ule mwaka
where you will matter.
ambapo utakuwa wa kumaanisha.
I know some of you, you are struggling to believe this
Najua wengine mnang'ang'ana kuamini haya
because you've been in the shadow so long.
kwa sababu umekuwa katika kivuli kwa miaka mingi.
You have seen some people dozing in the queue
Umeona wengine wakisinzia pale kwenye foleni kwa sababu wamengojea haijatendeka.
because they have waited, it never happened. I am speaking to you as a man of God.
Ninakunenea kama mtumishi wa Mungu.
This year, it is your turn.
Huu mwaka ni zamu yako.
It is your turn.
Ni zamu yako.
It is your turn to be attended.
Ni zamu yako wewe kushughulikiwa.
You cannot be bypassed again.
Hauwezi kupitwa tena.
Maybe you are the kind the Levite bypassed.
Pengine wewe ni yule Mlawi aliyepita akakupita.
And also the priest bypassed you.
Na pia yule kuhani alipita.
The Good Samaritan is not going to bypass you this year.
Msamaria mwema hata kupita huu mwaka.
It is your time.
Ni wakati wako.
Whatever it takes,
Chochote kitakachogharamika,
even if God has to use a good Samaritan,
hata kama Mungu atatumia Msamaria mwema, kitu kukuhusu
something about you will make people to give you attention.
kitafanya watu wamakinike na wewe.
People will listen to you.
Watu watakusikiza.
You will be noticed.
Utaweza kuonekana.
Any demonic covering that had hidden you, made you invisible, I tear it beyond repair in the name of Jesus.
Wingu lolote la kipepo ambalo lilikuwa limekufunika nimelikata katika jina la Yesu.
It is your time.
Ni zamu yako.
It is your time.
Ni zamu yako.
Genesis 21 verse 1.
Mwanzo 21:1 itakutendekea.
This shall happen to you. Genesis 21 verse 1.
Mwanzo 21:1.
And the Lord visited Paul as he had said. And the Lord said unto Paul as he had spoken.
Bwana akamjia Susan kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Susan kama alivyonena.
Are you ready to read this?
Amen. Je, uko tayari kusoma haya?
Okay, let's go. Let's read, all of us. And the Lord visited Paul as he had said. And the Lord did unto Paul. This is that year the Lord will do it.
Huu ni ule mwaka ambao Mungu atatenda.
Whatever the Lord promised before,
Chochote ambacho Bwana aliahidi hapo zamani, anakuja kukutendea.
He is coming to do it for you. Give the Lord a shout of praise.
Patie Bwana shangwe na sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you imagine
Hebu waza
how close the head of Eliab was to the horn of oil that Prophet Samuel was carrying?
vile kichwa cha Eliabu kilivyokuwa kimekaribia horn ambayo Samueli alikuwa anatumia kutiririsha yale mafuta.
Because Samuel came carrying the horn of oil.
Unajua Samueli alikuja akibeba ile pembe ya mafuta.
And he said, Eliab, even the way you look, you deserve this oil.
Akasema, Eliabu, hata vile unakaa wewe unahitaji haya mafuta.
I can almost see Eliab, just waiting for the oil.
Ninaona Eliabu akingojea yale mafuta.
And as Samuel lifted the horn of oil,
Na wakati Samueli alipoinua lile pembe, Mungu akamwambia hapana, sio yeye.
God told him, no, he's not the one. He saw kingship just a few centimeters away.
Yaani aliona ufalme hapa tu.
He was just about to become the king.
Alikuwa tayari kabisa kuwa mfalme.
He was just about to be great.
Alikuwa tayari awe mkuu.
Then he was no, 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 no.
Lakini akaambiwa hapana.
And some of you have been like that.
Na watu wengine wetu tumekuwa hivyo.
You are suffering a disease of almost there.
Yaani uko na ugonjwa wa ni karibu.
Almost there syndrome.
Hapo tu, hapo tu, nilikaribia hapo tu.
Yani, mpaka unasema, I was just about.
Yaani nilikuwa tu.
But this year,
Lakini huu mwaka
almost there syndrome dies today.
hilo jambo la nilikuwa tu karibu linakufa leo.
Something about you is going to work so mightily for you this year.
Kitu kukuhusu kitakutendekea kwa njia ya nguvu huu mwaka.
You shall not be bypassed.
Hautapitwa.
Eliab was bypassed and the oil went to David.
Eliabu alipitwa na mafuta akamwendea Daudi.
You will not be bypassed.
Hautapitwa.
That opportunity will not pass you.
Hiyo fursa haitakupita.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
The second prophetic arrow,
Mshale wa pili wa kinabii,
I will break into new grounds by divine empowerment.
nitapenya katika sehemu mpya kupitia uwezo wa kiungu.
Say, I will break into new grounds by divine empowerment.
By divine empowerment.
I'm not hearing your voice. Say, I will break into new grounds by divine empowerment.
I will break by divine empowerment.
That means God is going to usher you in another level.
Mungu atakuinua akuweke katika kiwango kingine.
There are levels that you already know.
Kuna viwango ambavyo tayari unavijua.
There is what you have already experienced.
Kuna kile ambacho wewe unajua.
But this year, God has something in store for you.
Lakini huu mwaka Mungu amekuwekea kitu.
He's going to empower you.
Atakutia nguvu
And you will find yourself operating in another dimension.
na utajipata ukifanya kazi katika kiwango kipya.
That means it is possible for you to go to a country you have never been.
Utaenda katika nchi ambayo hujawahi enda.
That means it is possible for you to receive opportunities that you have never had before.
Inamaanisha utapata fursa ambazo hujawahi kuzipata.
That means you can be able to receive money you have never received before.
Inamaanisha utaweza kupata pesa hujawahi kupokea tena.
Breaking into new grounds.
Kupenya katika hali mpya.
That means you can move from rented house to your own house this year.
Inamaanisha utaweza kutoka kwa nyumba ya kukodi hadi kwa nyumba yako huu mwaka.
Breaking into new grounds.
Kupenya katika sehemu mpya.
You are used to living in debt. This year, you can break into that ground where you are debt free.
Utaingia katika sehemu ambayo hauna madeni.
Even those who are wearing second-hand clothes, they also get to levels where they wear new.
Hata wanaovaa nguo zinazoitwa mtumba, utavaa nguo mpya katika hicho kiwango.
Those who always explain themselves to the principals of the school, they also get to level they don't explain.
Wale ambao hujieleza kwa mkuu wa shule ndiposa mtoto asome, utafika kiwango.
New grounds.
Unaingia katika sehemu mpya, kiwango kipya.
Peter was used to swimming,
Petero alikuwa amezoea kuogelea, lakini siku moja akatembea juu ya maji.
but one day he walked on the water. New ground. New ground.
Kiwango kipya, kiwango kipya.
New ground. I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea wewe katika jina la Yesu, hicho kiwango kingine ambacho kitaleta utukufu kwa Mungu,
That other level that will bring glory to God, may you be ushered into this year.
wacha uingizwe kwacho katika,
May you be ushered this year
wacha uingie katika hiyo kiwango katika Jina la Yesu.
in the name of Jesus. In other words, I want to tell you, the unexpected this year shall be experienced.
Yasiyotarajiwa huu mwaka yatawezekana.
The impossible shall become possible for you.
Yasiyowezekana yatawezekana kwako.
The extraordinary shall become ordinary for you.
Yaliyo ya maajabu yatakuwa ya kawaida kwako.
The unusual will become usual by God's power.
Yasiyo ya kawaida yatakuwa ya kawaida kwa nguvu za Mungu.
I love the story of Amos 7, verse 14 and 15.
Napenda hadithi ya Amosi 7:14 na 15.
Amos began to prophesy,
Nabii alianza kutoa unabii
and somebody came and rebuked him.
na mtu akaja akamkemea.
He told him, what are you trying to prophesy?
Akamwambia, unajaribu kutabiri nini hapa?
Go and prophesy to your village.
Enda utoe huo unabii kwa watu wa kijiji chako.
I love his explanation.
Na ninapenda alivyoeleza.
He said, then Amos answered and said to Amaziah, I was no
Naye Amosi akamwambia Amazia,
prophet, neither was I a prophet's son. I was an herdman and a gatherer of sycamore fruit.
mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nilikuwa mchungaji na mtunza mikuyu.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And the Lord took me as I followed the flock, and the Lord said unto me, go prophesy unto my people Israel.
Naye Bwana akanitoa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, nenda uwatabirie watu wangu Israeli.
If you continue with the story, it's very interesting.
Ukiendelea na hiyo hadithi ni mzuri sana.
So Amos says, I've broken into new grounds, not because I deserve.
Amosi anasema, mimi nimeingia katika kiwango kipya, sio kwa sababu ninahitimu.
God helped me.
Mungu alinisaidia.
I was a herdman.
Mimi nilikuwa mchungaji,
I was a gatherer of fruit.
mimi nilikuwa naokota mikuyu,
But God gave me an opening
lakini Mungu
into a new realm.
akanifungulia katika kiwango kipya.
And you are angry that I'm in that realm.
Na wewe unakasirika ati niko katika hicho kiwango kipya.
Then he told that man, your wife shall become a prostitute.
Akamwambia huyo, akamwambia mke wako atakuwa kahaba.
Your children, if you read that, you'll be surprised.
Ukisoma hayo utashangaa.
He cursed that man
Alimlaani huyo mtu
for trying to undermine new grounds.
kwa sababu ya kujaribu kuweka chini kiwango kipya.
I usher you into that ground from today.
Ninakuweka katika hicho kiwango kuanzia leo.
Move forward in the name of Jesus.
Songa mbele katika jina la Yesu.
Go forward and become great.
Songa mbele na uwe mkuu.
Go forward and become famous.
Songa mbele na ujulikane.
Go forward and let your voice be heard.
Songa mbele na wacha sauti yako ijulikane.
May every one of your gifts become special in the name of Jesus.
Wacha kila karama yako iwe speciali katika jina la Yesu.
May bigger and greater doors open for you this year.
Wacha milango mikuu ikufungukie huu mwaka katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Number 3, prophetic arrow.
Ya tatu,
There will be supernatural remembrance that will turn your mourning into dancing again.
kutakuwa na kukumbukwa kwa kiungu ambako kutafanya kilio chako kiwe kucheka tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Brethren, some breakthrough depend on who remembers you.
Wapendwa, upenyo mwingine inategemea ni nani anakukumbuka.
I'm telling you the truth.
Ni ukweli nakwambia.
When Cornelius was remembered in Acts chapter 10, verse 1 to 4,
Wakati Kornelio alipokumbuka katika Matendo ya Mitume 10,
his whole household was saved.
nyumba yake yote ikaokoka.
It needed supernatural remembrance
Ilihitaji kukumbukwa kwa kiungu
for his family to escape.
ili familia yake itoroke.
You know the story of Joseph.
Mnajua hadithi ya Yusufu,
Look at this. Genesis 40, verse 23.
Mwanzo 40:23.
Genesis 40 and verse 23. The Bible says, yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him.
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
This man had been told expressly by Joseph, don't forget me, remember me.
Huyu alikuwa ameambiwa usinisahau, unikumbuke.
But the Bible is telling us he forgot Joseph.
Lakini Biblia inatuambia alimsahau Yusufu.
And for forgetting Joseph,
Na kwa kumsahau Yusufu
he forgot him 2 to 3 years.
akamsahau miaka miwili mitatu.
I don't know how many years you have been forgotten by somebody who has your key.
Sijui umesahaulika miaka mingapi. Lakini mtu ambaye ana funguo yako,
Somebody who is your door.
mtu ambaye ni mlango wako, mtu ambaye ni daraja yako,
Somebody who is your bridge. Somebody who has the pen that is supposed to sign for you to move forward.
mtu ambaye ana kalamu asahihishe uweze kusonga mbele.
I don't know how long you have been forgotten,
Sijui umesahaulika muda unatoshaje,
but I am praying for you this year.
lakini nakuombea huu mwaka
Supernatural remembrance.
kukumbukwa kwa kiungu.
Oh God, remind people supernaturally
Mungu, kumbusha watu kwa njia ya kiungu,
of the names of people under the sound of my voice.
ya majina ya watu wanaonisikiza.
This butler forgot Joseph.
Huyu mnyweshaji wa mkuu alimsahau Yusufu katika 40.
That was in chapter 40. In chapter 41 from verse 9
41 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 13.
to verse 13. 41 verse 9 to 13. Then spake the chief butler unto Pharaoh, saying, I do remember my faults this day.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
May people remember you and consider it a fault that they forgot you.
Wacha watu wakukumbuke na wajihukumu eti walikusahau.
This man remembered.
Huyu mtu alikumbuka
And he said, I remember my fault.
na akasema nakumbuka makosa yangu.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Verse 10. Pharaoh was wroth with his servant. Okay, he's now narrating the story.
Sasa anapeana ile hadithi
And the end result is there is a man that can handle this matter.
na ni ati kuna mtu anaweza kushughulikia hili jambo.
When Joseph was remembered,
Wakati Yusufu alipokumbukwa,
his position changed.
sehemu yake ama kiwango chake kilibadilika.
When you be remembered this year,
Utakapokumbukwa huu mwaka,
drastic changes.
mageuzo ya ghafla, kugeuzwa kwa ghafla yatatendeka kuhusu maisha yako.
Drastic changes will happen about your life. Not only did his position change,
Sio tu sehemu yake ama kiwango chake kilichogeuka, lakini pia hali yake ya maisha ikabadilika.
his status changed. He was living in jail.
Alikuwa anaishi katika jela, akaanza kuishi katika kasri ya mfalme.
He started living in the palace. He was a prisoner.
Alikuwa mfungwa, akakuwa waziri mkuu.
He became a prime minister. When you are remembered supernaturally,
Unapokumbukwa kwa njia ya kiungu, inakujulikana kila pahali.
it will become public knowledge. You can no longer be ordinary.
Hauwezi kuwa mtu wa kawaida.
Ladies and gentlemen, the year 2026,
Mwaka wa 2026
there shall be supernatural remembrance.
kutakuwa na kukumbukwa kwa kiungu.
Supernatural remembrance.
Kukumbukwa kwa kiungu.
Somebody had forgotten me for 10 years.
Mtu alikuwa amenisahau miaka 10.
And when I was remembered,
Na wakati nilipokumbukwa,
that's how I went to America.
hivyo ndivyo nilivyoenda Marekani.
After 10 years of loss of memory.
Baada ya miaka 10 ya mtu kusahau.
Any one of the vessels that God intended to use for you
Kila chombo ama mtu yeyote ambaye Mungu alihitaji atumike kwa ajili yako,
that has amnesia or dementia,
ambaye anasahau,
that loss of memory, we command them to be healed.
huko kusahau, tunawaamuru waponywe,
And I command them to begin to remember.
na ninawaamuru waanze kukumbuka.
Aha, some of you, you are remembering the promises you had been given.
Wengine wenu sasa mnakumbuka ahadi mlizopewa.
Somebody promised you a car.
Mungu, mtu alikuwa akaahidi gari, haijakuja.
It has not come. Somebody promised you a job.
Alikuahidi kazi.
Somebody told you, Whatever you need, just let me know.
Alikuambia chochote unachotaka niambie.
When you told them, they forget.
Wakati ulipowaambia walisahau.
But this year, from this day going forward, I command them in the name of Jesus.
Lakini huu mwaka, kutoka siku ya leo kwenda mbele, ninawaamuru katika jina la Yesu, wacha wakumbuke.
May they remember. Say aloud, amen.
Sema amina kubwa.
Okay. Let me tell you, brethren.
Wacha niwaambie wapendwa,
It is so dangerous when people forget you,
ni ya hatari sana wakati watu wanapokusahau,
because God uses people to answer your prayers.
kwa sababu Mungu hutumia watu kujibu maombi yako.
All the prayers you are praying,
Yale maombi yote ambayo unaomba, Mungu atatumia mtu.
God will use somebody. That means they can delay your answer.
Yaani wanaweza kuchelewesha jibu lako,
They can postpone your answer.
wanaweza kuahirisha jibu lako.
That is serious.
Hiyo ni jambo ambalo linamaanisha sana.
When people forget you,
Wakati watu wanapokusahau ni jambo hatari sana.
it's so dangerous. It means you can live a life that you don't deserve.
Inamaanisha unaweza kuishi maisha ambayo haufai kuishi,
Because God always uses people to answer their prayer.
kwa sababu Mungu hutumia watu kujibu maombi.
Where you are, look at the people God has used to get you there.
Hebu pahali ulipo angalia watu ambao Mungu alitumia kukufikisha hapo.
Very rarely will God do things while using people you have never met.
Katika hali ambayo sio rahisi sana, Mungu hatatumia watu ambao haujapatana nao.
Very rarely.
Katika hali ambayo si ya rahisi sana, Mungu atatumia watu ambao ulikutana nao pahali fulani, watu ambao umeongea nao, ama mtu alinena kukuhusu.
God will use people you met somewhere. People you have talked. Or somebody talked about you. It's very rare
Ni jambo ambalo sio la kawaida.
for God to use someone you don't know.
Mungu kutumia mtu ambaye haumjui.
When we tell you after service, don't rush away.
Wakati tunapokuambia baada ya ibada usiende tu, salimia watu, ongea na watu, wacha watu wajue jina lako.
Greet people. Talk to people. Let them know your name. It is a supernatural time.
Ni wakati wa kiungu.
You could be greeting your husband.
Unaweza kuwa unasalimia mmeo,
You could be greeting your future employer.
unaweza kuwa unasalimia atakaye kuajiri kazi.
Understand how these things work.
Elewa vile haya mambo yanavyofanya kazi.
If you know that,
Kama unajua hayo, utakuwa mtu ambaye anamaanisha.
you become intentional. My name is Paul.
Jina langu ni Susan, mimi ni mhubiri, ninatumika katika haya madhabahu.
I'm a preacher. I serve in this altar. It's good you came.
Ni vizuri ulikuja.
Amen.
Amen.
That person qualifies now to be used.
Huyo mtu anahitimu
As far as I'm concerned.
kutumiwa kama vile mimi ninavyojua.
If I happen to know you, I qualify.
Kama ninakujua, ninahitimu, Mungu sasa anaweza kuniambia, unakumbuka yule mtu ulisalimia?
God can now tell me, you remember that person you greeted. Do something about it.
Hebu fanya kitu kumhusu.
God uses people you have interacted with.
Mungu hutumia watu ambao umegusana nao, umejuana nao.
But when they forget you,
Lakini wanapokusahau uko katika shida.
you are in trouble. Most of you are suffering because you don't strike any memory.
Wengi wetu tunateseka kwa sababu hakuna mtu anakukumbuka.
And if they remember, they remember bad, bad things.
Na wakikumbuka wanakumbuka mambo mabaya.
Be intentional.
Basi maanisha huu mwaka, maanisha utafanya hivyo.
This year, be intentional. Will you do that? Say, in the name of Jesus, this year, I will enjoy supernatural remembrance
Sema katika jina la Yesu, huu mwaka nitafurahia kukumbukwa kwa kiungu.
that will turn my mourning into dancing again. In Jesus' name. Number four.
Ya nne,
Number four, prophetic arrow. I'm giving us five.
mshale wa nne wa kiungu,
Long-lasting and expired wilderness will lose its grip on your destiny this year.
jangwa ambayo imedumu kwa muda mrefu itakuachilia huu mwaka.
Did you hear that? Lasting, long-lasting and expired wilderness will lose its grip on your destiny this year.
Jangwa ambayo imedumu kwa muda mrefu na haiishi Itamalizika huu mwaka, itakuachilia huu mwaka.
You see, God reveals what will be before it happens.
Mungu hufunua ama huonyesha kile kitakachokuwa kabla kitendeke.
If you believe it, it happens.
Ukiamini inatendeka.
In Exodus chapter 7 all the way to chapter 12,
Katika kitabu cha Kutoka kuanzia 7 hadi 12,
we see God fighting
tunaona Mungu akipigana
to make sure the children of Israel are released from a lasting slavery.
kuhakikisha ya kwamba wana Israeli wameachiliwa kutokana na kifungo cha miaka mingi.
He uses so many things.
Anatumia mambo mengi.
He uses a man that is stammering.
Anatumia mtu ambaye ni kigugumizi.
He uses a rod.
Anatumia kijiti.
Fimbo.
Anatumia fimbo.
He uses dust.
Anatumia vumbi.
He uses frogs.
Anatumia chura.
He uses lice.
Anatumia kunguni ama chawa.
I'm a child. He uses hailstones.
Anatumia gharika.
He uses water.
Anatumia maji.
He uses flies.
Anatumia nzi.
He uses death of livestock.
Anatumia kifo cha mifugo.
He uses boils on people and animals.
Anatumia vidonda kwa watu na binadamu.
He uses locusts
Anatumia nzige
and death over all the land for the firstborn.
na nchi juu ya kila mzaliwa wa kwanza, na pia giza,
Plus darkness to terminate a lasting bondage.
ili amalize kifungo ambacho kilikuwa hakikomi.
So when I tell you long-lasting expired wildernesses will lose their grip on your destiny this year,
Wakati ninapokuambia jangwa ambazo zimekaa miaka mingi zitakuachilia huu mwaka,
I'm trying to show you what God intends for your destiny.
ninajaribu kukuonyesha kile ambacho Mungu anakusudia na maisha na hatima yako.
Whatever it will take
Chochote ambacho kitagharimu ili uwe huru, Mungu atakutendea.
for your liberation, God will do it for you. Receive that in the name of Jesus.
Pokea hayo katika jina la Yesu.
Israel was supposed to have been released at 400 years.
Israeli walihitaji kuachiliwa kwa miaka baada ya miaka 400,
But it extended to 430.
lakini ikasogezwa hadi miaka 430.
30 extra years
Miaka 30 iliongezewa
of unnecessary slavery.
ya kufunga kifungo kibaya kisichohitajika.
When Israel went to Babylon some other time,
Wakati Israeli walipoenda Babiloni wakati mwingine,
Daniel was reading the book of Isaiah.
Danieli alikuwa anakisoma kitabu
And he discovered that they were supposed to be in Babylon for 70 years.
na akatambua walitakikana kuwa Babiloni miaka 70 peke yake,
3 years had already passed.
lakini miaka 3 ilikuwa imepita.
So it was already 73rd year.
Kwa hivyo ulikuwa mwaka wa 73.
So he took a fasting.
Akachukua mfungo, siku 21 za mfungo ambayo tutakuwa nayo.
21 days of fasting. Like the one we are going to have. And after the 21 days,
Na baada ya siku 21
Cyrus arose.
Koreshi akainuka na akasema rudini.
And he said, go back. That's when Nehemiah and Ezra and everybody, they went back and began rebuilding the temple and the wall.
Hapo ndipo Nehemia na Ezra waliporudi na kuanza kujenga zile kuta za Yerusalemu.
Somebody's liberation is happening this year.
Uhuru wa mtu unatendeka huu mwaka.
You are getting free in the name of Jesus.
Unapata uhuru katika jina la Yesu.
And finally, number 5.
Na mwisho ya 5,
My walk with God and devotion will be intentional and fruitful in Jesus' name.
kutembea kwangu na kujitolea kwangu kwa Mungu nitamaanisha na kutakuwa na mazao.
Your life this year
Maisha yako huu mwaka
will be guided by God.
yataelekezwa na Mungu,
Because you have already given yourself this year
kwa sababu Umejitolea huu mwaka.
May your walk with God be very, very intentional.
Wacha mwendo wako na Mungu uwe wa kumaanisha.
And as you become intentional, you will be fruitful.
Na unapokuwa wa kumaanisha, utakupata mazao.
Genesis 5 verses 22 to 24.
Mwanzo 5:22 hadi 24.
Enoch walked with God.
Enoki alitembea, alipelekana naye Mungu.
May you walk with God this year.
Ebu upate kutembea na kuwa na mwendo na Mungu.
And Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years and begat sons and daughters.
Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela, aliishi miaka 300 akazaa wana wa kiume na wa kike.
Can you imagine him walking with God every day, every day for 300 years?
Yani akaenda na Mungu kila siku kwa miaka 300.
No backsliding for you.
Hakuna kurudi nyuma kwako.
No lukewarmness for you.
Hakuna maisha ya vuguvugu kwako.
Dedication, dedication.
Kujitolea mhanga katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. That shall be my portion, that shall be your portion.
Hiyo itakuwa sehemu yangu, itakuwa sehemu yako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. And now, ladies and gentlemen,
Na sasa
we are taking the communion of all covenants.
tunachukua communion ya agano zote.
Zechariah 9, verses 11 and verse 12.
Zekaria 9:11 hadi 12.
I would like you to notice this. This is very powerful.
Ningependa ujue hii ni ya muhimu sana.
There are covenants that get activated by seasons.
Kuna maagano ambayo hufanyishwa kazi kwa misimu.
There are covenants that get activated after 10 years.
Kuna maagano ambayo hupata nguvu ama hufanyishwa kazi baada ya miaka 10.
Some, they become active after 100 years.
Mengine huanza kufanya kazi baada ya miaka 100.
If there is any covenant in your family
Kama kuna agano katika familia lako
that was supposed to be activated this year
ambayo ilihitaji kufanyishwa kazi huu mwaka kupigana na mmoja wetu,
to fight any one of us as we partake the communion of covenant,
tunaposhiriki hii communion ya agano,
all those other covenants,
hizo agano zingine zote itafanyika tupu.
they'll become null and void. The Bible says, as for thee also, by the blood of thy covenant, have I sent forth thy prisoners out of the pit wherein there is no water.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
This covenant is able to draw anybody's destiny from the most troublesome place.
Hili agano linaweza kutoa hatima ya mtu kutoka kwa pahali paharibifu kabisa.
Look at verses 12.
Hebu angalia mstari wa 12.
Verse 12 says, turn you to the stronghold, ye prisoners of hope. Even today do I declare that I will render double unto thee.
Rudini katika ngome yenu, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
You are told to look at the stronghold. That stronghold is the communion. That stronghold is the blood of the covenant.
Unaambiwa uangalie katika ile ngome. Ile ngome ni ushirika, ile ngome ni ile agano.
You look at the communion as a stronghold.
Unaangalia ile communion kama ngome.
And then we are called prisoners of hope.
Alafu tunaitwa wafungwa wa tumaini.
You know, you have been hoping for so many things until you become imprisoned by your own hope.
Umetarajia mambo mengi mpaka umefungwa na hiyo tumaini yako.
How many of you understand what I mean?
Wangapi wanaelewa ninachosema?
You've been hoping and hoping and hoping until you became a prisoner.
Umekuwa ukitumaini tumaini mpaka unakuwa mfungwa.
I'm going to start a business.
Nitaanza biashara.
And you keep hoping and hoping.
Na unaendelea kuwa na tumaini na tumaini.
A year passes, and another, and another, until you become a prisoner of that hope.
Mwaka unapita na mwaka mwingine na mwingine, mpaka unakuwa mfungwa. Unakuwa mfungwa wa hiyo tumaini.
God is saying, turn to the stronghold.
Mungu anasema rudini katika ngome.
Every prisoner of hope.
Kila mfungwa wa tumaini.
Some people have been sick
Watu wengine wamekuwa wagonjwa na wamekuwa wakitumaini kuponywa na hawaponi.
and they've been hoping to be healed. And they are not getting healed. They are Prisoners of hope.
Hao ni wafungwa wa tumaini.
Others are waiting to get a job.
Wengine wanangojea kupata kazi, hawapati kazi,
They are not getting a job. They become imprisoned by that idea.
wamefungwa na hilo wazo.
The Bible says, turn to the stronghold.
Biblia inasema rudini katika ngome,
Because this is the strongest weapon that God has for his people.
kwa sababu hii ndio silaha yenye nguvu sana ambayo Mungu ako nayo kwa ajili ya watu wake.
If the blood of the covenant cannot do it, nobody else can help you.
Kama damu ya agano haiwezi kufanya, hakuna kitu kingine kitakusaidia.
When Moses dropped the rod and it became a serpent,
Wakati Musa alipoangusha ile fimbo na ikakuwa nyoka,
the children of Israel did not leave Egypt.
Wanaisraeli hawakutoka Misri.
When he released darkness on Egypt,
Wakati alipoachilia giza Misri,
they still remained slaves.
bado walibaki wafungwa.
When he turned water into blood,
Wakati alipogeuza maji yakawa damu, bado walibaki wafungwa.
they still remained as slaves. When he sent locusts, they remained there.
Wakati alipotuma nzige, bado walibaki pale.
When Egypt was full of boils,
Wakati Misri ilijaa vidonda, bado walikuwa hawajaachiliwa.
they were still not liberated. But when the communion,
Lakini wakati communion,
when the Passover,
wakati Passover ambayo ndiyo communion, wakati ilipopeanwa,
which is the communion, was administered, Pharaoh escorted them out.
Farao aliwasindikiza waondoke.
He said, go, take whatever you want, receive your salaries and go.
Akawaambia, endeni, chukueni kile mnataka, pokeeni mishahara yenu muende,
Because this is the last card in warfare.
kwa sababu hii ndiyo silaha ya mwisho katika vita.
You use the blood, it is a stronghold.
Unatumia damu ndiyo ngome.
So we are told, even today do I declare that I will render double unto thee.
Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Stand up, everybody.
Tusimame.
Something powerful is coming your way.
Kuna kitu cha nguvu kinakuja.
I don't know what covenant that was meant to be activated against you this year.
Sijui ni agano gani ambayo ilikuwa ikufanyikie huu mwaka,
But hear me today.
lakini nisikize leo.
The blood of the covenant that we are taking today is going to attend to you.
Damu ya agano ambayo tunachukua leo
Is going to insure you.
itakushughulikia, itakuwekea insurance, bima.
Bima. You will be safe.
Utakuwa salama, utakuwa salama.
You'll be safe. If somebody wanted to erect a new covenant
Kama mtu alitaka kuweka agano lingine ili aumize maisha yako, kwa kupitia hii communion, kwa kupitia hii damu ya agano,
to hurt your life, by this communion, by this blood of the covenant, those covenant will be useless and harmless.
hizo agano zitakuwa tupu na haziwezi kufanya kazi katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Who are the people who qualify to take communion?
Je, ni watu gani wanaohitimu kuchukua communion?
Those who are born again.
Wale ambao wameokoka.
If you are born again, you qualify for the communion.
Kama umeokoka, unahitimu kupata communion.
It is as simple as that.
Ni rahisi hivyo.
You don't need a class.
Hauhitaji darasa, unahitaji Yesu.
You need Jesus. And then you can take communion.
Alafu baadaye unaweza kushiriki meza ya Bwana.
Do we have anybody here who is not born again
Je, kuna mtu hapa ambaye hajaokoka
and you like to give your life to Jesus
na ungependa kumpatia Yesu maisha yako
before we partake of the communion?
kabla ya tushiriki meza ya Bwana?
Because we would love everybody to partake of the communion.
Kwa sababu tungependa kila mmoja ashiriki katika meza ya Bwana.
Do we have anybody? You are here, you're not born again,
Je, kuna mtu ambaye yuko hapa hajaokoka na unataka kumpokea Yesu?
and you want to receive Jesus? Thank you, thank you.
Asanti.
Thank you. Do we have anybody else?
Je, kuna mwingine
Anybody else? You want to give your life to Jesus?
unataka kumpa Yesu maisha yako?
Go ahead.
Enda songa mbele.
Thank you, thank you.
Asanti sana.
Just go on. Keep coming, keep coming.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee kuja.
You want to receive Jesus? Let's celebrate.
Unataka kumpokea, tusherehekee.
Thank you, Jesus.
Asanti Yesu.
Thank you, Jesus.
Asanti Yesu.
Let's celebrate these wonderful people.
Tusherehekea watu wa maajabu.
They are making a great decision. Anyone else?
Wanafanya uamuzi mkuu kabisa.
If you had backslidden, this is a good time to come back to the Lord.
Kama umerudi nyuma, huu ni wakati mzuri wa kumrejea Bwana.
Nothing is as powerful as having Jesus in your life.
Hakuna kitu cha muhimu sana kama kuwa na Yesu maishani mwako.
May I request Evangelist Bernice, you pray for them as every one of us, we are praying in preparation for what is coming.
Wakati sisi wengine tunapoomba kwa kutayarisha kile ambacho kinakuja.
Go ahead, evangelist, the evangelist. You handle that. That is your area as we pray. Continue praying for yourself now. Continue praying for yourself.
Tuendelee sisi kujiombea.
The blood of the covenant is in this place.
Damu ya agano iko hapa,
And as we pray, something powerful is going to happen.
na tunapoomba kitu cha ajabu kitatendeka.
Every covenant that was working against you,
Kila agano ambayo ilikuwa inafanya kazi kinyume na wewe lazima ikuachilie huru, lazima ikuachilie leo.
it must let you go free. It must release you today. Covenants of stagnation,
Gome za agano za kukwama
they must be broken today.
lazima zivunjike leo.
Covenants of diseases, they must be broken.
Agano za magonjwa lazima zivunjike.
Covenants of misfortune,
Agano za bahati mbaya
they must be broken today.
lazima zivunjike leo.
Anti-marriage covenants,
Agano za kutoa na kutolewa
they must be broken today.
lazima zivunjike leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Covenants of poverty, they must be broken in the name of Jesus.
Agano za ufukara lazima zivunjike katika jina la Yesu.
Lift up your hands, everybody, now.
Inua mkono kila mmoja sasa.
Father, I pray, as we partake of the communion today,
Baba, naomba tunaposhiriki meza ya Bwana leo, hii siyo juice, ni damu ya agano.
this is not juice. It is the blood of the covenant. This is not ordinary wafer.
Huu sio wefa ya kawaida,
This is the bread which is Jesus Christ.
huu ni mkate ambao ni Yesu Kristo.
As we partake of this covenant,
Tunaposhiriki hili agano,
let the covenant that is better,
wacha agano ambalo ni bora,
that is based on better promises,
ambayo imeshikilia ahadi bora,
let it be active over us throughout the year.
wacha ifanye kazi juu yetu kwa mwaka katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Father, I bless you because of these brothers that you have saved today.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya ndugu aliokoka leo, na waachilia huru,
I set them free and receive them in the flock.
na wapokea katika zizi, na naomba kuanzia leo
And I pray beginning today, the grace that brought them in front will keep them in Jesus' name.
neema ambayo iliwaleta mbele itawaweka katika jina la Yesu.
Amen. Celebrate Jesus, everybody.
Hallelujah.
Give the Lord a mighty shout.
Hallelujah.
And now, I would like you to, you will go to where the pastors are.
Utaenda kwa pahali ambapo wachungaji wamesimama, utakuja hivyo tunavyoelekezwa, hivyo tumeelekezwa.
You will come this way. Then you go back to your seats. Yeah. So that we make sure. Okay. Pastor Ken. Okay. Pastor Esther, you are serving. I need to see where you are standing so that I can direct people. All right. Okay. Yes, so there is the bread and the cup of blood. And there's the bread and so forth. So some of you, you can come from there and some can come from there so that we save some time. Praise team, be the first.
Praise team mkuwe wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Umeniweka huru kwa damu yake. Umeniweka huru kwa damu yake. Umeniweka, umeniweka huru kwa damu yake. Umeniweka huru. Umeniweka Umeniosha kwa damu, kwa damu yake. Umeniosha, umeniosha kwa damu, kwa damu yake. Umeniosha, umeniosha kwa damu, kwa damu yake. There is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. We took a communion on a Wednesday.
Tulichukua meza ya Bwana Jumatano.
The wife of Overseer Simon,
Mke wa Overseer Simon,
after having gone through an operation, a thyroid operation,
baada ya kupitia upasuaji wa thyroid,
they had corrupted the voice box.
Walikuwa wameharibu pahali ambapo sauti inapitia.
She could not talk for a whole year.
Hangeweza kuongea kwa mwaka mzima.
We took communion on a Wednesday she had attended.
Tulichukua communion Wednesday, Jumatano ambayo alikuwepo.
As soon as she swallowed,
Mara tu alipoimeza,
she received a new voice box.
alipokea sauti mpya.
It has never been lost since.
Haijawahi kupotea kutoka wakati huo.
There is something miraculous you are holding in your hand.
Kuna kitu cha miujiza unashika katika mkono wako.
There are diseases that will disappear out of your system.
Kuna magonjwa yatakayotoka katika mwili wako.
I noticed in the church in Mbeya, students were underperforming.
Niliona pale katika kanisa la Mbeya wanafunzi walikuwa hawafanyi vizuri.
I called all the students
Nikaita wanafunzi wote
and I gave them communion.
na nikawapa meza ya Bwana.
Because Jesus gave them bread and their understanding was open.
Kwa sababu Yesu aliwapa mkate na kuelewa kwao kukafunguka.
So I told them, as you partake of the communion,
Nikawaambia mnaposhiriki meza ya Bwana
you will begin to understand.
utaanza kuelewa, hautaanguka.
You will not fail. That year, the top student in the nation was from church.
Huo mwaka yule mwanafunzi aliyehitimu sana katika nchi alitoka kwa hiyo kanisa.
Students were scoring very low marks.
Wanafunzi ambao walikuwa wanapata sana wakaanza kupata marks za juu sana.
They began to score very highly. You are holding in your hand a miracle meal.
Unashika katika mkono wako chakula cha muujiza.
I don't know what you want from the Lord,
Sijui unataka nini kutoka kwa Bwana,
but I want you to believe God.
lakini nataka uamini Mungu.
The blood of the covenant
Damu ya agano
is giving you your miracle now.
inakupa muujiza wako sasa katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. So I declare the body and the blood blessed in Jesus' name.
Kwa hivyo natangaza damu na mkate umebarikiwa,
Go ahead, you're permitted to take off the body and the blood.
umeruhusiwa.
Once you're done, begin to thank God.
Unapomaliza anza kumshukuru Mungu.
Begin to thank God by faith.
Anza kumshukuru Mungu kwa imani.
Something powerful is already locked inside your body.
Kitu cha nguvu kimefungika ndani ya mwili wako.
In Ezekiel 9 verse 6, as I finish.
Katika Ezekieli 9:6 napomalizia.
Ezekiel 9 and verse 6.
Ezekieli 9 mstari wa 6.
Because there is a mark I saw as we were taking. I saw a mark fall on each one of you.
Niliona alama ikiangukia kila mmoja wetu wakati tulipokuwa tunakula.
And I want you to see what the Bible says about this mark.
Na nataka uone kuhusu hii alama.
Ezekiel 9 verse 6. Ezekiel 9 and verse 6. I need you to see this. It's very powerful.
Nataka uone hii ni ya muhimu sana.
Ezekiel 9 and verse 6.
Ezekieli 9 mstari wa 6.
Let's go, media. Verse 6.
Mstari wa 6.
Slay utterly old and young, both maids and little children and women.
Waueni kabisa wazee na vijana na wasichana na watoto wachanga.
But come not near any man upon whom is the mark,
Lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
and begin at my sanctuary.
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
God is saying, there are people who can be hurt, injured, is okay.
Kuna Mungu anasema kuna watu wanaweza kujeruhiwa, hiyo ni sawa.
But on those who have a mark,
Lakini kwa wale walio na alama, Mungu anasema usidhubutu.
God is saying, don't dare. And as we were partaking of the communion,
Na wakati tulipo tunashiriki meza ya Bwana,
I saw the Lord put a mark on each one of you.
nikaona Mungu ameweka alama kwa kila mmoja wetu.
You are protected.
Wewe uko salama, umehifadhiwa, wewe umewekwa alama
You are preserved. You are marked as unique throughout this year.
kama mtu
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Please lift up your hands and give the Lord thanksgiving
Inua mikono yako, mpatie Bwana shukrani kwa sababu ya maajabu ya huu mwaka, kwa sababu ya usaidizi huu mwaka, kwa sababu ya fursa huu mwaka,
for the wonders of this year, for the help this year, for the opportunities this year, for the wonderful breakthroughs that you're going to enjoy.
kwa sababu ya upenyo ambao tutafurahia
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
I was wondering, Pastor Ken, whether the banner was ready for the year.
Je, lile bango la huu mwaka liko tayari? Bango, the banner.
Yeah, can we have it, please?
Tunaweza kulifungua.
Can we have the banner?
Wacha tupate hilo bango.
Plus, after this, please make sure you take a sticker for this year.
Na baada ya hii tafadhali chukua stika ya huu mwaka.
There, you can have it on your Bible, on your laptop, on your car. Yeah, that is our year of divine encounters.
Huu ni mwaka wetu wa matukio ya kiungu.
And you can see the prophetic arrows.
Na unaona ile mishale ya kinabii.
So please make sure you have the stickers behind there,
Tafadhali upate ile stika pale nyuma kama vile unavyotaka.
as many as you want. With just 50 shillings, you can have a sticker.
Shilingi 50 utapata stika.
Buy as many as you want.
Nunua nyingi unavyotaka.
Put it on your house door.
Weka katika mlango wako, weka katika friji yako.
Put it on your fridge. Make sure you read that and listen to this message over and again.
Hakikisha umesoma na usikize huu ujumbe, urejelee tena na tena.
And may every prayer that we have made become your portion.
Na wacha kila ombi ambalo tumeomba iliwe sehemu yako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Surely,
Surely goodness and mercies, miracles, signs and wonders shall follow me all the days of my life.
you are not convincing at all. You are not convincing anyone that surely anything is going to follow you. Can you be aggressive a little bit? Surely,